Kulijenga upya. Oh, vijana, vijana.
Nawaambieni na msidanganyike wanangu, mlichokichagua mmechagua kitu sahihi. Kidato cha nne, elimu ya kidato cha nne ina nafasi kubwa sana katika maisha yako. Ukifaulu kidato cha nne ndio unaweza ukaendelea kidato cha tano au ukaendelea chuo. Watu wengi ambao wanaofeli kidato cha nne hata maisha yao huko baadaye inakuwa ngumu sana kutoboa. Na ninashukuru sana mkurugenzi kaniambia mmekubaliana kwamba hakuna zero na tunaondoa 4, labda tubaki 1 na 2. Asiwadanganye mtu. Kuna watu watakuja kuambia, mbona hamna ajira, sijui nini. Kama ni mtoto wa kike anakuambia nenda kaolewe, anakudanganya. Kidato cha nne ni moja ya maeneo muhimu sana yatakayo determine kesho yako. Amua wewe mwenyewe leo kuchagua kesho iliyo bora au kesho isiyo bora. Ili uchague kesho iliyo bora, unaanza na kufaulu mtihani. Mmesikia hapa dada zenu, kaka zenu wamefanya vizuri. Ni matarajio ninavyowaona kwa sura zenu, ninavyowaona kwa nidhamu yenu, nyinyi mtapanda zaidi ya hapo na mtapata ufaulu mkubwa zaidi. Kila mmoja aseme ninaweza. Sema ninaweza. Utakapofaulu wewe ni kwa faida yako wewe na familia yako na maisha yako hapo baadaye na taifa kwa ujumla.